Kuna hii excuse yenye wa Burundi wamekuja nayo ati bora umekaa miaka 7 ati uko na right ya kuchukua ID. Hatujakataa, chukua ID yako, tumia kwa vitu zingine, but 2027 usijaribu kutumia ID kwa njia isiyofaa wewe. In fact, hawa watu tutaanza kuwarudisha hapo madisemba Disemba, tunaenda kuwafyeka wote, panda gari rudi Burundi. Ikiwezekana pia keke huyo bibi ya nani huyo bibi ya Prince, Smiley Prince huyu na nani. Pia aende, aenda kuja hapo kutupima akili bana. Aro. Hao Burundi wamekuja na hii outcome sijui ati bora umekaa miaka 7. Tukatae pia kuna Wakenya nje ya nini? Umesikia wakichukua nini huko wakivote huko? Umesikia? Hii tumseme umekuja naye hii tutawarudisha naye nyinyi 2027 mtaenda. Mtoke kwanza, si tumalize kile tunamaliza alafu mtarudi after tushamaliza kile tunamaliza. Aro. Msikuje kutupima bana. Wewe umetoka mahali umetoka huko, umepanda tu gari umekuja kuuza kahawa, bado ufanye kenye imekuleta, umeanza kuingilia kwa viti sio ikuhusu. Kenye ikuhusu achana naye, wewe shughulika na kenye imekuleta, nenda jenga kwenu. Hii kama vierere mmetuletea hapa, ukituambia tuko na
Kama anafanya kazi yake kidogo, naona Waburundi wameanza kuchukua kazi mingi huko ya mijengo. Niko karibu kwenda kuvuruga huko, niambie hao, wewe huwezi kuja Kenya ufanye Mkenya alipe 400. Hapana. Hiyo nimesema jana huko kwa bunge, nikasema ule anaandika tu Mburundi ati anamlipa 400 atakuta maajabu kwa hiyo mjengo yake. Hapa Dagoretti North hapana. Hivyo nimetumana kwanza kwa upole, unajua unaanza.
Huyo MP anachochea sijui tufukuze wa Burundi Kenya. Acha kudanganya wa Kenya bana. Nataka kukupea quote ya Julius Nyerere. Without unity there is no future in Africa. Hawa watu ni kitu moja, si ni kitu moja. Sisi Kongo, si ni watu moja. Sikia jina za wachezaji hadi wa Kongo bana. Unasikia mchezaji anaitwa Kalulu, Makau, mchezaji anaitwa Mbemba, mchezaji anaitwa Mayele, mchezaji anaitwa Mupasa. Acheni kuchochea hizo bana. Sisi ni kitu moja. Borders tu ndo zimetugawanya. Correction, correction. Wana
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So guys, unajua when it comes to our education system bro, like yani kama mtu mwenye anaweza enda hiyo system yenye tumeenda kwanza, especially 844 system bro, ukaenda 844 system, ukaenda ukaingia university, alafu the only job yenye government inaona ati mtu mwenye ni a leader anaona ati ni important kwenyu ni mjengo kung'ang'ania na Waburundi. Kwanza first of all that doesn't even make sense bro. Yani like yani hiyo ndio job yenye sasa watu wanaona sasa like Burundi people from another countries are coming to Kenya, sijui kuchukua jobs kama hizo, things that doesn't even make sense. Hmm? Vitu zenye hata hazifai kutukosanisha na watu. By the way, the only problem that we Kenyans have with foreigners is those foreigners that want to come and vote here in Kenya, which doesn't make sense. Eh? But again, also we have to understand our constitution. Our constitution says that mtu akikaa for more than I think 8 years na mtu mwenye amemarry, that's a Kenyan. The same way pia ukienda country zingine like ukienda huko America, you become that citizen. And we have to respect that. By the way, Kenyans, we are not xenophobic. We Burundians are our brothers, Ugandans are our brothers, Tanzanians are our brothers. That is always the terms that we live. And of course, Beatrice Elachi is being attacked by Kenyans. Kenyans are angry. Kwa sababu kama hii ndio job yenye unaona sasa ati ni ya maana for Kenyans. Hebu listen to Kenyans reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to support the channel as always.
Kazi mnasema wa Burundi wamewanyang'anya, eh? Ni za wale Wakenya wa chini kabisa, na Wakenya wengi ni wale wamesoma, wako na madigrii, wengine wamesomea makosi. Si kahawa. Kwani ni kahawa tutaanza kung'ang'ania kuuza na Waburundi? Kwani ni mjengo tutaenda kung'ang'ana na Waburundi? Ni vizuri ulize ile pesa wanaitisha, lakini kuanza kusema eti tuwafukuze, wewe kama kiongozi unafaa kuuliza wanakuja aje hapa. Hiyo ndo swali ya msingi. Wacha kutukoroga na hii maneno wewe. Kazi yenu ni kukosanisha watu. Mmeshindwa kutukosanisha na Wakikuyu na Wajaluo, mumeanza sasa na Waburundi. Alo.
Beatrice Elachi, mbunge wa Dagoretti North, aliongea kama wanawake 20, na ni ukweli Waburundi wanalipisha kazi bei rahisi. Nimejaribu kuwaongelesha, wanasema mimi navuta bangi, wanasema mimi ni wazimu. Wanalipisha kazi 200 mbili, hawalipi ushuru.
Sio mimi nilisema, ni Beatrice Elachi, mbunge wa Dagoretti North. Waburundi wananiekelea vizingizio, wanasema Jaluo jinga, umeongelesha Beatrice Elachi, atuongelelee vibaya. Mimi sijapigia Beatrice Elachi simu.
Kuna waheshimiwa wengine sijui kama ni waheshimiwa ama ni wagonjwa wa akili ama hawaelewi dunia inaenda wapi, wanataka kuintroduce nonsense zenye tumeona zikihappen kwa nchi nyingine. South Africa juzi tumeona wamekuwa wakipiga watu, wameleta xenophobic, wamepiga wa Nigeria, wamepiga wa Ghana, wamepiga wa Tanzania, wamepiga watu kutoka Somalia. Kenya ni nchi ambaye ni international, ina welcome watu wengi. Kenya ni headquarters ya Africa. You cannot be inciting citizens of this republic waanze kupigana na watu wa nchi jirani ambao wamekuja kutafuta riziki ya watoto wao kwa nchi yetu, ati kwa sababu kuna watu kutoka Burundi wanakuja wanafanya kazi wanalipwa 300 400 kwa siku. Wao unaanza kuambia Wakenya eti wanalipwa 700 watu wa mjengo, waanze kupigana na hao watu, mtaenda kuwavuruga. Unavuruga nani? Unavuruga nani? Eh? Wacha watu wapate riziki yao. Alafu nani alikuambia sisi tunataka kazi ya 700? Wewe kama mheshimiwa uko hapo na akili timamu, unaona sisi wa Kenya tuna deserve kazi ya 700? Hawa watu ambao wanafanya kazi ya mjengo wanafaa watengenezewe nafasi na viongozi waweze kuelevate lifestyle zao na kipato chao, si kuweka tu kwa kazi za ujinga ujinga. Hakuna mtu anataka kufanya hiyo kazi, wanafanya kwa sababu nyinyi ambao mnafaa kuwatengenezea nafasi mumekosa kuwatengenezea nafasi hizo, si kwa sababu hiyo ndio kazi wanataka. Hakuna mtu alisoma kutoka primary mpaka university ama mahali alifikia kuja kufanya hiyo kazi ya upumbavu, eh? Sijasema kazi ya mjengo ni ya upumbavu, lakini kipato yenye wanapata haiwafai, wanafaa kuwa wanaelevetiwa, eh? Sisi juzi tulipitisha hapa kulikuja na hii wage bill ya the minimum wage kwa wafanyikazi wa domestic na nini na nini, wakuwa wanalipwa 18,000, watu wanaongezewa mshahara. Wewe unataka tena eti watu waende kupigania vitu ya 300 na 400? Wewe bwana, mwacheni hiyo kutubeba kama chakula ya umbwa bwana, mwacheni kutubeba hivyo bwana. Kenya hapa sisi tuna welcome watu wote, hata wale walifukuzwa South Africa, welcome to Kenya. Those ones who went to Ghana, Nigeria, Tanzania, welcome to Kenya, the land of milk and honey.
I want to show you the difference between Kenyans and South Africans. Now, yesterday, I had posted a video where a member of parliament here in Kenya had insinuated that Burundians should not uptake any jobs that were meant for Kenyans. Any casual job that was meant for Kenyans, they should not do it. Now, when I posted that video, the comment section, yeah, that is the comment section, the Kenyans were like, no, they are our brothers. We have to make sure that we have integrated them in our society. We are brothers and sisters of the same mother and the same father. That is how Kenyans, we treat our fellow Africans, our fellow Africans. Now, South Africans, take care, because we may as well start a hashtag, no South African, in our countries, in our respective countries. We may start a hashtag, no South Africans.
Imagine Kenyans, sasa as Kenyans, but tuanze kutrend at we are chasing away Burundians, we are chasing others foreigners because of mjengo. Just imagine kitu kama hiyo ati ianze kutrend. Ati sasa uko unajua sasa ati sasa Kenyans are xenophobic, ati Burundians are taking our jobs. Alafu kuulizwa which jobs? Mjengo. Unajua Kenya, by the way, it's very hard because Kenyans are smart and Kenyans are educated. It's very hard for you to, as a foreigner, to come outside, out from outside, then you come and take our jobs. It's very hard compared to South Africa. And let me tell you something, by the way, if you don't know about South Africa, South Africans at this particular time, they are suffering because of course those foreigners that are being walikuwa wanacheziwa ways, they have created jobs for the South African citizens and they are the mind behind it. So of course mtu akifukuzwa si anaenda na vitu zake, alafu South Africans wanabaki kuwa unemployed. Sasa hiyo employment yenye walikuwa wanasema the foreigners are taking from them, sasa wanakuwa unemployed. And apart from that, the artists are being cancelled everywhere. Nigerians, hivi South Africa is kuperform Nigeria. South Africa, it's very hard to go and perform in Tanzania. Hata Kenya very soon utaanza kusikia they don't want them here.
So it's crazy. It's not something to be proud of. Being xenophobic is not something to be proud of. And we are Africans. We are always proud to be Africans. We should always be proud to be Africans. Tell me your opinion down in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to support the channel.